Wakati nikiwa mdogo alikuwepo balozi wa kwanza wa Irani hapa Tanzania, wengine watakuwa hata hawajazaliwa. Alikuwa anaitwa Said Lavasani, sio kama mnamjua Sheikh watakuwa mnamjua, lakini katika vijana vijana walikuwa bado hata hawajazaliwa, miaka ya 70 hiyo.
Lawasani Malo bado bado.
Said Lavasani nakumbuka wakati katika majlisi zake anasoma moja, alisoma hadithi mashuhuri sana ya Mtume, al ulama waruthul anbiya.
Naam.
Na katika commentary yake alisema kwamba kwa nini maulama wanapewa daraja za anbiya. Alitamka pia hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ulama ummati moja iko ka anbiya bani Israil, na kuna hadithi nyingine tulopata ka afdhali min anbiya bani Israil. Anasema kwamba mitume waliopita walikuwa wanaletewa wahi.
Aha.
Mtume kazi yake ilikuwa nini? Anachukua wahi anawaambia watu.
Maalum.
Hadithi imeisha.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hadithi imeisha.
Kwisha.
Kazi yake ya mtume imeisha. Lakini anasema baada ya mtume wetu, maulama wetu hawa mayatullah hawa kina Sistani na Khomeini na Khamenei na Al-Hakim na wote ni afdhal min anbiya bani Israil. Kwa sababu nini? Hakuna wahi.
Hakuna.
Wanatakiwa wao wafuate hadithi za mtume na Qurani na waifikishe
Maalum.
kwa umati bila kufanya makosa. Sasa chukua mfano wa mtu ana copy paste, si ndio tunaita Kiingereza, kwenye kompyuta au kwenye message, na copy una paste. Mitume wale walikuwa ni copy paste, kaletewa wahi anapeleka.
Anapeleka. Naam.
Lakini maulama wetu mpaka wafanye research wapeleke. Hali kadhalika nyinyi kama mtakuwa ni walimu wa kweli, kile mlichokisoma kikaingia kichwani. Sasa sio uende ukakitapike vile vile, lakini ukakitengeneze kikawa kizuri, halafu ukakipeleka, basi na daraja yako kama alim inazidi. Kwa hiyo hii kazi ya ushehe, tuseme kazi ya ushehe au ya tablighi kwa ujumla, ni moja wapo katika kazi kubwa sana ambayo mbele ya Mungu Azza wa Jalla ina daraja ya kama ya nani?
Naam.
Ya mitume. Kwa hiyo ndugu zangu wale ambao tumeamua kufanya kazi za tablighi, tusidharau kabisa kazi hii, wala tusidhani kuwa ni kazi nyepesi. Ni kazi nzito kwa uzito wake, na ni kazi nzito pia mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo inataka wewe mtu ambaye unafanya tablighi, kama unafundisha uko darasani, uko popote, jambo la kwanza ukishaamka au unapoenda kufanya, ujifikirie kwamba hii kazi nafanya ya nani, ina uzito gani. Tukishajikumbusha mambo haya, wewe umeshakuwa sawa.